Basi kulingana na matukio ya mtiririko wa matukio haya ambayo yanatokea, tunategemea kwamba tukikaa hivi kwa kizazi kinachokuja tutakuwa na kizazi cha ajabu sana, kizazi ambacho kitakuwa kimekosa maadili na kizazi ambacho kitakuwa kimeingia kwenye dimbwi kubwa la kupoteza maana ya hata ya uumbaji wa Mungu, lakini pia kitakuwa kimepoteza maana ya vizazi, kwamba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hawa wanaokuwa, hiki kizazi kinachokuwa sasa kinapokuwa kinakwenda kina adapt ya maneno kwa watu waliopo sasa hivi, na tunakokuwa tukielekea kwa mtiririko wa matukio haya ambayo sasa hivi yamevuma sehemu zote na nchi mbalimbali, tutakwenda kupata kizazi ambacho hakitakuwa kina heshima, kitakuwa ni kizazi ambacho kitakuwa kimekiuka maadili ya kimbingu, kimekiuka maadili ya zamani ambayo tulirithishwa na wazazi wetu wa zamani na babu zetu, na kuanza mambo yao tofauti. Kwa hiyo kitakuwa ni kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi kandamizi kwa watoto wa kike, kitakuwa ni kizazi kandamizi katika jinsia ya kike, na kitakuwa ni kizazi ambacho kitakuwa hakielewi na hakitakuwa na maana ya kuelewa ni nini ambacho kinafanya, kwa sababu namna siku zinavyozidi kwenda, kizazi hiki kinaiga mitindo mbalimbali kwenye TV, kwenye simu, kwenye vitu mbalimbali ambavyo vina teknolojia ambayo imeingia sasa hivi. Kwa hiyo watoto wengi na vijana wengi sasa hivi kila unayekutana naye ana simu. Kwa hiyo hawa wanachokuwa nakiangalia humo ni mafunzo ambayo yatakwenda kusababisha kizazi chetu kupotea. Yaani kile kizazi ambacho kilikuwa ni kizazi kizuri imara, hasa katika kuangalia namna gani watoto wa kike wapewe nafasi katika jamii, kitakwenda ni kizazi kitakwenda kupotea. Tumeangalia katika nchi mbalimbali, watu sasa hivi wanafungisha ndoa moja. Kwa hiyo wananyima haki watoto wa kike, na wanaume nao sasa wameingia kufungisha ndoa moja wao kwa wao kwa jinsia moja. Kwa hiyo mtiririko huu tunapaswa sisi viongozi wa dini, kizazi hiki tuwe imara sana kukifundisha, hasa kuelimisha namna maisha yanavyokwenda kuanzia sasa na baada ya hapa.
Ili kulingana na vitendo hivi vya ukatili wa kingono kwa watoto, taifa letu tusipoangalia miaka ya mbele, tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi ambacho hakitakuwa na uzalishaji mzuri au hakitakuwa na maadili mazuri, kwa sababu moja kwa moja utajikuta mtoto wa kiume hawezi kuoa kwa sababu tayari yeye mwenyewe alishafanywa mwanamke. Kwa hawezi kuwa na ile hisia ya kutaka kuoa mwanamke. Tutajikuta pia tunakosa huko mbele watoto, sababu hatutakuwa na ndoa kanisani, sababu sheria yetu ya nchi haituruhusu mwanaume na mwanaume kuoana wala mwanamke na mwanamke kuoana. Hivyo watoto wa kike na wenyewe watakosa ile hamu ya kuoa au kuolewa kwa sababu wamefanyiwa vitendo vya kikatili. Hawatakuwa na hamu ya kuolewa. Hata kama yule ambaye sio msagaji atakuwa hana hamu ya kuolewa, sababu anajua wanaume wote ni wakatili. Kwa hiyo atakosa hamu ya kuolewa, na mwisho wa siku tutakaa na taifa ambalo halitapata kizazi tena huko mbele, kwa sababu wakikosa watu kuoa na kuoana hakuna mwendelezo wa kuzaa. Kwa hivyo hata tu itatengeneza hata hawa wasagaji, watoto wetu wakiwa wasagaji, nani atamuoa mwenzie? Kwa huko mbele tutajikuta kuwa na taifa ambalo lina watu ambao hawaoi wala hawaoani, na mwisho wa siku tutakuwa na taifa la wazee tupu, na vijana pia ambao wamebaki kama vijana wamebaki kwenye mazingira hayo ya kutokuoa wala kuolewa, kwa sababu wameshaathirika na hivyo vitendo, na wanajikuta wanakuwa wakubwa, hawapati hamu za hisia ya kuoa au kuolewa. Na hilo ndio taifa, ndio madhara yanayokuja mbeleni huko. Tutajikuta wale wazee wenye maadili wanaisha, tunabaki na kizazi hiki ambacho baadaye kitakuwa ni hasara kwenye taifa, kwa sababu tayari kumbe jambo hili lilianza kutoka kwenye udogo na limekuwa pana sana, limekuwa kubwa, na mwisho wa siku tunajikuta tunakuwa na taifa ambalo sasa halina tena zile ndoa au lile tendo la kijamii ambalo liliruhusiwa na Mungu ili binadamu waendelee kuzaana. Hivyo wanajikuta mwanaume na mwanaume wanakuwa pamoja, mwanamke na mwanamke wanakuwa pamoja, kitu ambacho hawa mwanamke na mwanamke hawezi kuzaa, mwanaume na mwanaume hawezi kuzaa, na kitu ambacho tayari tunaingia kwenye laana. Kwa upande wa serikali nafikiri tu sheria, wale wanaosimamia sheria waendelee kukaza sheria kwamba mtu anayefanya kitendo hiki basi asifumbiwe macho, wala wasikubali yale maongezi ya pembeni ya kifamilia kwamba hili jambo tulimaliza kifamilia. Serikali wasimamie sheria kwamba mtu anayepatikana kitendo cha udhalilishaji wa kingono wa watoto, sheria ichukue mkondo wake, ahukumiwe, aende atumikie jela. Tena basi itangazwe kwa vyombo vya habari ili iwe fundisho kwa wengine. Hiyo ni moja, kama kwenye serikali wasimamie, na ikiwezekana watunge sheria kali kabisa ili kusaidia kukomesha hivi vitendo. Lakini pia kama viongozi wa dini tunapaswa kuwafundisha watu kuwa na hofu ya Mungu, lakini pia kuwafundisha watoto namna ya kujilinda wao wenyewe pia na namna ya kutoa hizi siri. Akipata kitendo cha namna hii aweze kukisema kwa ujasiri kwa mzazi Au kwa kiongozi au kwa mtu yote ambaye ni mkubwa, ili aweze kumsaidia.
Niwaombe kwaya sasa, mtakapotunga nyimbo zingine, ninaomba mweze kutunga nyimbo ambazo za kukemea matendo ya ukatili ambayo tumeyaona yakishamiri sasa hivi kwa namna moja au nyingine.
Safi. Safi.
Tumeona watoto wetu wengi wakifanyiwa matendo ya ukatili ambayo hayafurahishi.
Safi.
Kwa hiyo niombe sasa, kwa sababu watoto wengi wanapenda kusikiliza nyimbo, lakini pia na watu wazima wanapenda kusikiliza nyimbo na watu aina mbalimbali. Nina imani kwamba kupitia ujumbe ambao unatokana na nyimbo unagusa mioyo ya watu. Mtu unaweza usiongee naye, lakini kupitia wimbo unaweza ukamgusa na akaweza kubadilisha maisha yake.
Safi.
Kwa hiyo niombe tu kwamba masuala ya ukatili tuyakemee, kwa sababu wote tunafahamu kwamba kazi ya kanisa kubwa kabisa ni kutakia amani jamii yote, na ndio mnachokifanya. Tunawashukuru sana kanisa kwa sababu ninyi ndio namba moja, mnasimamia kazi ambayo serikali inaifanya.
Safi.
Jamii nzima ilichukulia hili jambo sio jambo jema. Ikiliona hivyo kwamba sio jambo jema, tutashirikiana kwa pamoja kutokomeza hizi hali. Maana matendo, masuala ya ulawiti wa watoto, ukatili wa kijinsia, mambo ya ushoga ni matendo ambayo hayastahili, kwanza yampendezi Mwenyezi Mungu, lakini pia hayafai kwenye jamii yetu. Kwa hiyo jamii shirikiane vizuri, na jamii ni mtu mmoja mmoja, lakini pili, serikali ione kila namna ina jamii, serikali ina vyombo, ina dola. Kwa hiyo ishirikiane ilikabili vizuri jambo hili kwa kuhakikisha kabisa kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi ya kuwajibisha na kutoa adhabu kali kwa watu ambao wanafanya vitendo vya kikatili kwenye jamii yetu.
Eneo letu la wilaya ya Geita kwa asilimia kubwa limezungukwa na migodi, limezungukwa na maeneo mengi ya uchimbaji. Kwa hiyo kitu kinachokuwa kinatokea ni baba anaanzisha familia na mwanamke kwenye eneo fulani, baada ya kupata watoto akisikia tu kuna eneo jingine ambapo kuna madini sasa yameibukia mapya, anaamua kukimbia, anaiacha familia, anamtelekeza yule mama pamoja na watoto bila chochote, bila chakula. Na hiyo inapelekea pia kama huyo mama akishindwa kumlea mtoto ama kuilea ile familia, na yeye anaona ni bora akimbie, aiache ile familia, inaendelea sasa, familia inabaki ikijilea yenyewe. Na kutokana na hilo ndo tunajikuta tunapata watoto wengi wa mtaani. Lakini wale watoto wanavyokuwa kule katika mazingira ya kujilea wenyewe, ndo tunajikuta tunaibua kundi kubwa la vijana ambao wanaishi bila maadili. Wale vijana ndo kuna muda wanajikuta wanajiingiza katika vitendo vya wizi.